Ni wiki nyingine tunaianza hapa AyoTV na uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu ya tarehe 27 mwezi wa 3 2017, tukiziangalia habari mbalimbali ambazo zimemake headline kwa siku ya leo na kukaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kati ya habari kubwa ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi katika magazeti mbalimbali ya Tanzania ni pamoja na habari inayosema ukweli wa Acacia makontena bandarini, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari nyingine mojawapo ikiwa katibu mkuu madini ya bishana tumbuliwa, lakini pia CCM yafagia makatibu mikoa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe. Lakini katika gazeti la Mwananchi habari ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni habari inayosema CCM yaweka kizingiti kingine. Habari hii ni inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inayosema Lema simulia wasia wa mama yake akiwa gerezani. Lakini pia tutaangalia habari ambayo inapatikana katika gazeti la Habari Leo ambayo inasema bunge la jitosa sakata mchanga wa dhahabu. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wake wa mbele habari inayosema ukweli wa Acacia makontena bandarini. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti linasema kampuni ya migodi ya Acacia imesema jumla makontena 276 yaliyo kwenye bandari ya Dar es Salaam na bandari kavu ya Mofdi yalifikishwa huko kabla Rais John Magufuli kutoa agizo la kusitisha usafirishaji wa mchanga wa dhahabu kwenda nje ya nchi mapema mwezi huu. Aidha, Acacia imesema makontena yote ya concentrate yaliyo katika bandari mbili hizo yatakuwa na vielezo vya malipo ya kodi na kwamba baadhi yalikuwa yameshauzwa. Taarifa ya makamu wa rais mwandamizi wa Acacia Deo Mwanyika kwa Nipashe jana ilisema makontena 20 ambayo Rais John Magufuli alionyeshwa bandarini katikati ya wiki iliyopita yalifikishwa hapo kabla ya amri ya kusitisha usafirishaji nje na kwamba anaelekea kwenye kinu cha uyeyushaji wa Eurobis cha nchini Ujerumani. Nyaraka za Acacia ambazo Nipashe inazo zinaonyesha kuwa mchakato wa usafirishaji makontena hayo ulikamilika Februari. Akizungumza makontena 256 ambayo mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari TPA Mhandisi Deusdedith Kakoko alisema waliyakamata katika bandari kavu ya Mofdi, Mwanyika alisema 201 kati ya hayo tayari yameshauzwa kwa ama vinu vya uyeyushaji au kampuni zinazofanya biashara. Acacia imesema baada ya amri ya rais makontena yote yalibaki yalipo, iwe ni kwenye kampuni ya meli au kwa wakala wa forodha, kwa kuwa hiyo ni hali ya kawaida katika biashara ya usafirishaji bidhaa nje ya nchi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele, ambapo mojawapo inaendelea katika ukurasa wa 4 inasema katibu mkuu madini ya bishana atumbuliwa. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema katibu mkuu wa nishati na madini Profesa Justin Ntalikwa jana alibishana na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari TPA Mhandisi Deusdedith Kakoko wakati spika wa bunge akiwa kwenye ziara kwenye bandari ya Dar es Salaam kukagua makontena yanayodaiwa kuwa na madini. Muda mfupi baadaye taarifa ya kutumbuliwa kwa Profesa Ntalikwa aliyeteuliwa Disemba mwaka 2015 iliyotolewa kupitia taarifa ya Ikulu. Taarifa hiyo ilisema nafasi hiyo itajazwa baadaye. Wawili hawa walitofautiana kuhusu mapendekezo ya hatua ya kuchukua ili kujua kilichomo ndani ya makontena 256 ya mchanga wa dhahabu yanayoshikiliwa na TPA kufuatia marufuku ya Rais Magufuli ya kuyasafirisha nje. Hadi sasa kampuni za madini zinadai ndani ya makontena hayo na mengine 20 ambayo Rais Magufuli alionyeshwa katikati ya wiki iliyopita, yote yakiwa kwenye hatua za mwisho za kusafirishwa kuna mchanga, lakini TPA inasema kuna madini. Baada ya spika na kamati yake kuelezwa jinsi kontena hizo zilivyokamatwa, ndipo kila upande ulipotoa ushauri wa namna ya kulikabili swala hilo, na aliyekuwa katibu mkuu huyo alitoa ushauri ambao ulionekana kupingana na maelezo ya mhandisi Kakoko ambaye alidai ana uhakika kwa 90% kuwa kilichomo kwenye kontena hizo ni madini na sio mchanga. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Lakini katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe kuna habari kubwa nyingine kabisa inasema jeshi la iangukia TANESCO, na habari hii kwa undani zaidi inasema jeshi la wananchi Tanzania JWTZ limeliomba shirika la umeme Tanzania TANESCO kutolikatia umeme kwa kuwa kufanya hivyo kutahatarisha usalama wa taifa. Aidha, jeshi hilo limesema linatarajia leo kulipa shilingi bilioni 1 kati ya jumla shilingi bilioni 3 inazodaiwa na shirika hilo. Na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo aliyesema hayo katika mkutano wake na waandishi wa habari uliofanyika makao makuu ya jeshi Ngome jijini Dar es Salaam jana. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa ambao la gazeti la Nipashe inasema ni wa mitego atupwa selo da, sisi tuliambiwa tukamatieni mtuletee. Kamanda Matei aliliambia Nipashe tumemkamata na kumpeleka tayari yupo da. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Katika ukurasa wa 3 kuna habari nyingine ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi inayosema ataka TBL imlipe shilingi bilioni 22.5. Lakini pia kuna habari nyingine inasema CCM yafagia makatibu mikoa. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili inasema Chama cha Mapinduzi CCM kimewaondoa makatibu wa mikoa 20 na wilaya 76 kwa lengo la kuongeza tija katika muundo wa mfumo, ufanisi na kueneza itikadi yake. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole alitangaza panga hilo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana, akieleza kuwa mageuzi makubwa yanayoendelea ndani ya chama hicho yana lengo la kuhakikisha kinakuwa cha wananchi. Polepole alisema uteuzi wa makatibu hao umezingatia maadili, weledi, jinsia na utaratibu wa kuachiana vijiti kwa kuzingatia rika. Aliongeza kuwa CCM imefanya kazi muundo wa mfumo wake ambao sasa umeanza kuimarishwa kuanzia ngazi za mashina, matawi, kata, jimbo, wilaya, mikoa hadi taifa. Na alisema kutokana na mabadiliko ya katiba ambayo yamewekwa, uhalali wa mageuzi, chama kimeonyesha mwelekeo wa aina ya viongozi wa chama ambao wanachama, umma na Tanzania na chama kinapenda kuwa nao. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 4 kuna habari inasema Magufuli asuka upya uhamiaji, unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari ya michezo kwa siku ya leo katika gazeti la Nipashe inayosema Yanga ikiteleza mbili kupotea bara Kafu. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa 32 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi pia tukiliangalia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa anasema CCM yaweka kizingiti kingine kuchunguza wahisani wanaotaka kukichangia chama hicho, yatangaza safu mpya makatibu wa mikoa na wilaya nchi nzima. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema wakati CCM ikitangaza makatibu wapya wa mikoa na wilaya, chama hicho kimesema kitahakikisha kinajenga urafiki usio na shaka kwa kuchunguza uadilifu wa wahisani watakaotaka kukichangia chama hicho kabla kupokea michango yao. Uamuzi huu umefikiwa na CCM kutokana na kile kinachoonekana chama kutaka kisitekwe na wafadhili kutokana na nguvu yao ya fedha. Hii ni pamoja na kuondoa uwezo wa wafadhili kuamua nani agombee nafasi ipi. Kukiweka mkononi chama kunatokana na michango inayotolewa na marafiki hao ambao huwa na uwezo wa kushawishi nani agombee nafasi ipi. Na CCM pia imeamua kuendesha shughuli zake muhimu kama uchaguzi mkuu kwa kutumia fedha zinazotokana na vyanzo vyake vya ndani. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Tukiangalia habari nyingine inasema Lema simulia wasia wa mama yake akiwa gerezani, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ambapo inasema baada ya kutoka gerezani, mbunge wa Arusha mjini Chadema Godbless Lema amesema mama yake alimtembelea rumande na kumuonya achane na harakati zinazomsababishia matatizo. Lema alitoa siri hiyo jijini Arusha juzi alipozungumza katika mkutano na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Mama yangu alipokuja gerezani kila siku neno lake lilikuwa, mwanangu Lema, achana na haya masuala ya kuropoka ovyo, yatakuja kukupeleka babaya, ona unavyoteseka huku alafu wewe tu mko hawa, akinyosha vidole vitatu hewani kwamba ni watatu. Nchi hii acheni, hii serikali ina mkono mrefu, alisema Lema akimkariri mama yake. Aliendelea kueleza kuwa mama yake alimwambia kwa nini usinyamaze kusema mambo haya ili watu wengine wayazungumze. Lema amenukuliwa kwamba akamjibu, hata hao wengine wana wazazi tena wenye uchungu na watoto kama wewe ulivyo kwangu, lakini kosa kubwa mlilolifanya nyinyi wazazi wetu ni kunyamaza kipindi kile nchi ikienda pabaya, na matokeo yake watoto wenu ndio tunayalipa. Nikaendelea kumwambia kuwa siwezi kunyamaza, acha tupambane kwa ajili ya kizazi kijacho kiishi maisha mema, maana woga siku zote huzaa dhambi na mauti, alisema Lema. Mbunge huyo alisema anasikitishwa na vitendo vya watu waliokwenda kumtembelea gerezani Kuitwa wasaliti. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 7 wa gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zikisema madiwani Chalinze watu serikalini kuomba chakula, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8. Lakini pia katika ukurasa 25 wa gazeti kuna habari inasema Manzese ya zamani sio ya leo, magorofa kila kona. Lakini pia makontena 262 ya mchanga ya mwa Kigogo nishati na madini, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa pili. Vile vile kuna habari inasema wimbo wa wapo wa mponza tena ni wa mitego. Vile vile diwani ya washangaa wananchi kutomwambia waziri kero zao. Na kuna habari ya michezo inasema Mbwana Samatta sema Watanzania wengi hawana utayari kucheza soka Ulaya. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Mwananchi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukilitazama gazeti la Habari Leo pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema bunge la jitosa sakata mchango wa dhahabu, Ndugai yatinga bandarini kujionea makontena, Magufuli amtumbua katibu mkuu madini. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili inasema spika wa bunge Job Ndugai ametangaza kuunda kamati teule itakayochunguza biashara ya usafirishaji nje ya nchi mchanga wa dhahabu unaofanywa na wawekezaji wa mgodi wa Bulyanhulu na Buzwagi. Akizungumza jana baada ya kutembelea makontena zaidi ya 260 yaliyozuiwa bandari ya Dar es Salaam, Ndugai alisema bunge litaunda kamati hiyo na ataitangaza hivi karibuni katika mkutano wa bajeti uliopangwa kuanza Aprili 4 mwaka huu. Alisema Tanzania wanahitaji kujua biashara hiyo ya mchanga wa dhahabu inafanywa vipi, nani wanafaidika na biashara hiyo ambayo usafirishaji wake nje ya nchi ulianza tangu mwaka 1998. Na alisema licha ya kuchunguza biashara hiyo, kamati pia itafanya uchunguzi juu ya uwekezaji wote wa madini wa namna ya Tanzania wanavyofaidika. Alisema kuita mchanga wa dhahabu ni kupotosha, kwani mchanga huo una madini ya dhahabu, shaba na fedha. Na alisema kwa mujibu wa wataalamu dhahabu ni kidogo kwenye mchanga huo, lakini akasema kama ni kidogo, kwa nini wawekezaji wanapeleka maelfu makontena nje ya nchi? Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Kuna habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Habari Leo, moja hapo ikisema CCM yasafisha makatibu wa mikoa wilaya. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8. Lakini pia jeshi la kiri kudaiwa bilioni 3 na TANESCO kuanza kulipa deni leo, siku 14 zafika ukomo. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Mtawa Katoliki aburuzwa kotini kwa wizi ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Kigogo aliyekwenda na spika bandarini afukuzwa, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia makatibu 20 wa mikoa CCM wang'olewa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Vile vile kuna habari inasema jeshi la wananchi lajisalimisha TANESCO, RC atoa wiki 2 kwa waliotafuna fedha za ushirika. Vile vile kuna habari inasema wazazi walalamikia mpango wa elimu bure. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mtanzania, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Nape aibua mtikisiko CCM, vigogo wa msubiri Kinana, Polepole ashindwa kueleza hatima Makonda. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile kuna habari inasema Mbowe asema JPM ataweka rekodi ya ajabu nchini, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia mchanga wa dhahabu amua katibu mkuu, JWTZ yasema chonde tusikatiwe umeme. Vile vile kuna habari inasema CCM yafyeka makatibu 90 wa Kikwete, na pia kuna habari ya burudani inasema Nay wa Mitego atiwa mbaroni. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Tanzania Daima. Vile vile gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa, moja hapo ikiwa mabadiliko CCM ya muibua Polepole, avunja ukimya, watengeneza makundi, watoa rushwa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Pia kuna habari inasema JWTZ kulipa TANESCO bilioni 1, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Polisi Dodoma, TFDA wanasa viroba vya milioni 354, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Mtawa wa kanisa Katoliki kotini kwa wizi wa milioni 28.8, ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema Dovutwa wenzake wataka marekebisho katiba ya mwaka 1977.
Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini JPM amtumbua katibu mkuu wa nishati madini, wahalifu wanaojiita Boko Haramu waibua hofu Mlandizi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema bunge la shituka kuunda kamati kupitia upya sheria na mikataba, makontena 180,000 yasafirishwa kwa miaka 20, katibu mkuu nishati na madini yatumbuliwa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile kuna habari inasema usafirishaji mchanga dhahabu, ni habari hiyo nyingine. Lakini pia makatibu wapya wa CCM wilaya hawa hapa. Lakini pia kuna habari inayosema wanaswa wakijifanya maofisa wa polisi, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. JWTZ yaanza kuilipa TANESCO. Lakini pia kuna habari inayosema hali sio shwari Mlandizi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku kama unavyoona, na habari hizi zote kwa siku leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Champion, gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanasport, ambapo gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema Samatta ampa mchongo Msuva. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Vile vile Emmanuel Okwi asema narudi Simba Sport Club, ni habari nyingine hiyo. Hamisi Tambwe asema ngoma warejea kwa vaa Azam, ni wa mitego akamatwa, ni habari hizo zote. Lakini pia Pluji mwashusha wa Zimbabwe wawili Singida, Mkude asema Yanga Sport Club njooni tuzungumze. Tukiziangalia habari nyingine zinasema Hans Poppe asema ajibu Mkude ruksa Yanga. Vile vile kuna habari ya kimataifa inasema Neymar asema Coutinho bonge la dili Barcelona. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Champion kuna habari inasema Neymar asema Coutinho bonge la dili Barcelona. Vile vile demu wa Diego Saka makazi Madrid, na Sanchez yazindua sanamu yake Chile. Ozil asema nina furaha Arsenal. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Champion. Gazeti la Bingwa katika ukurasa wake mbele kuna habari inasema Samatta awapa neno ajibu Msuva Mkude, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Na pia katika ukurasa huo wa pili kuna habari nyingine inayosema wapinzani wa Yanga hoi mpango kuwatumia Azam wa feli. Habari nyingine tukiziangalia zinasema Simba yaitesa Yanga, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Samatta wa Jenki tupa kule, Lete wa Stars hapa, vile vile Wenger Sanchez au Ozil nani muhimu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema Misifa Ronaldo aibeba Ureno azidi kujiwekea rekodi kimataifa, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Na vile vile kuna habari inasema Cross asema waleteni hao Bayeni, Samatta wa Jenki tupa kule, Lete wa Stars, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 12. Na vile vile kuna habari inasema Vettel amduwaza Lewis Hamilton, na pia Mbappe umesikia Karim Benzema. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo, kuna habari kubwa inasema Simba waitia aibu Yanga, ni habari hiyo kubwa ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari ya burudani inasema cheki nayo mitego alivyodakwa. Oliver Gerard amfungulia mlango Jose Mourinho, ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8 na wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari inasema Samatta haina kufeli kabisa, Okwi atamka mambo mazuri Msimbazi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari kubwa kabisa ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi inasema Ronaldo anatisha aweka rekodi, na ndizo habari hizo ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kila habari ambayo itakayotufikia uwe wa kwanza kuipata. Lakini vile vile usisahau kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na mimi jina langu naitwa Alice Tupa.